Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, mambo huko Ujaluoni yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kukua moto guys. Hii harusi ya Prince Indah guys imeleta tumbo joto kwa social media. Unaona huyu mwanamke mnaona kwa screen, ladies and gentlemen, anaitwa Waro Ruth Neema. Waro Ruth Neema, ladies and gentlemen, ni mwanamke mrembo zaidi katika asilia ya Kijaluo, yani katika nyumba ya Mjaluo ama nyumba ya Mluo. Ladies and gentlemen, huyu mwanamke ni mrembo sana, ni mwanamke mrembo. She's a digital marketer. Unaona, anakuanga ni ule mwanamke mwenye uanga anajipost kwa mitandao akiwa ng'ambo, akiwa wapi, mwanamke akikula vizuri, wakiwa na mtoto wake kijana wanaenjoy. Huyu mwanamke anakuanga yani ako sawa, amebarikiwa umbo na amepia barikiwa shape na urembo pia vile vile, ladies and gentlemen, yake inakuanga hapa hivi top notch, inakuanga juu. Unaona, sasa kwa harusi ya Prince Indah, ladies and gentlemen, alionekana akiwa smart kwa hiyo harusi, alionekana akiwa smart na akawa anapostiwa postiwa na watu jinsi ambavyo ni mrembo na ni Mjaluo. Unaona? So watu wakataka kujua huyu mwanamke ni nani. So all of a sudden kuna mwanamke mahali kwa jina Nyamin Gal Toto. Nyamin Agal, ladies and gentlemen, aliweza kupost huyu mwanamke kwa mtandao akimuitanga husband snatcher. Akaanza kusema ya kwamba huyu mwanamke Neema ndio the reason why ndoa yangu imekuwa na shida. So hata hiyo maisha umekuwa mkiona huyu mwanamke akiishi kwa nyumba kubwa, nyumba expensive na mtoto kijana, yeye ameishi kukuanga mpango wa kando wa bwana yangu. Unaona? You can imagine huyo mwanamke ile maisha yenye anaishingi nyumba expensive, anakaa village, anakuwa msupu, nguo zenye anavaa ni expensive, anaenda gym, anarembeka, ladies and gentlemen, anafuga makucha. Imagine hizo pesa zote zenye wanga anatumia, imagine ati anapewangwa na bwana ya mtu. So you can imagine kama huyo bwana anaweza manage kuweka kidoshodosho namna hii, what about bibi wake wa kwanza? Huyo mtu sinaonekana ako na pesa mingi sana. Alafu pia mkiangalia nyuma yake kuna V8 hapo hivyo imepakiwa pale, my friend, Land Cruiser Toyota ya black, my friend. Hiyo ni gari yenye huyu mwanamke wanga anakimbia nayo. So you can imagine kama huyo mwanaume anaweza nunulia huyu mwanamke hiyo gari. Hiyo inamaanisha aje? Huyo mwanamume ni bilionea, huyo mwanaume ni tajiri, huyo mwanaume ni businessman. Unaona? Ameweka huyu mwanamke vizuri. So inasemekana ya kwamba huyu Nyamin Agal Toto, ladies and gentlemen, aliweza kupost picha ya huyo mwanamke na caption akiambia bwana yake ya kwamba mimi nimefika mwisho, nimechoka, unanihanya, unanihanya na nimechoka. Sasa nimeamua kukuachia huyo mwanamke mkae na yeye, mimi nimeenda, sitaendelea kuteseka wakati naona kidosho wako anakula maisha mazuri kwa mtandao. Huyo mwanamke amewacha mali yote, amewachia huyu Neema. Ladies and gentlemen, sasa hivi Neema bwana ni wake. Na si ati huyu bwana hakuwa na protect huyu mwanamke, hakuwa anamweka vizuri, hapana. Ni vile tu like huyo mwanamke wake anakuanga a big size, anakuanga mwanamke mnono, mwanamke mnene, yani ikabidi huyu bwana yake aende atafute mwanamke ambaye ako na shape. Unaona? So hatujui hata kama huyo mwanamke mahali yako wanga anapewa mapenzi, hatuelewi. Sasa sisi letu tu ni kukuja hapa kuwaelezea ya kwamba huyo bwana anaitwa The Don Steve. The Don Steve ndio mwanaume tunaongelelea. Huyu bwana ndio alishindwa kuvumilia na huyu bibi wake first wife, akaamua kuenda kukuwa na mpango wa kando. Lakini wanawake wengi huku nje, ladies and gentlemen, wanajipenda sana. Wanajipenda sana. Mjaluo kitambo alikuwa naoa hata wanawake wengi. Mnakumbuka Akuku Danger? Akuku Danger alikuwa Mjaluo. Na huyu jamaa alikuwa na wanawake zaidi ya 200 na wajukuu hata waeleweki, wengi kupindukia. Lakini wasichana wa siku hizi, wewe ndio unatafuta pesa, wewe ndio unatafuta mali, lakini hawataki uoe mke mwingine, hawataki hata kukuona kwa relationship nyingine, na wewe ndio mwenye pesa. Sasa anaona a walk away.
Na si ati ana walk away ati aende kuishi hivyo, ana walk away aende aanzishe tena relationship na mwanaume mwingine, mwanaume labda pia aliwachwangwa na bibi yake kwa sababu ya kuhanya. So unakuta anaruka mkojo, anakanyaga kinyesi. Ladies and gentlemen, nauliza nyinyi wanawake ambao muna ubinafsi, mko na ubinafsi. Huyu mwanamke, watu wengi nimeona kwa comment section wanasema kama ingekuwa ni mimi huyu Nyamin Agal, singekubali kutoka kwa hiyo ndoa, kwa sababu mwanamke mwenye bwana yake ana cheat na yeye ni mrembo zaidi kushinda hata huyu Nyamin. Sasa yeye hata angempenda zaidi kwa kuona at least bwana yake amemcheat na mali safi hata kumshinda. So wanawake wengi huku mtandaoni wenye ambao wanadate mabwana za watu wana praise huyu mwanamke kwa kumwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri, haukuvunja ndoa ya mtu, haukuambia bwana hawachani na bibi yake, mumeishi na huyo bwana mpaka umemzalia mtoto kijana. Sasa hii mtoto ni mkubwa, anaongea, ni mtoto mkubwa, ako na karibu miaka 5, miaka 6. So there is no way huyu mwanamke alikuwa na ubaya, alikuwa na nia mbaya. Ni vile tu sasa unaona huyu mwanamke yeye anaona urembo wa huyo mwanamke, huenda ikawa ni zile pesa zenye bwana yake wanga anatumia kwa huyo mwanamke ndio zinamfanya kuwe mrembo. Lakini hajui ya kwamba kuna watu wanazaliwangwa tu wakiwa na shape, wakiwa na umbo nzuri. Na akisha apply makeup yenye inapelekana na yeye wanakaa vizuri zaidi. Na huyu mwanamke kukuja pia kwa harusi ya Prince Indah na Winnie Nyar Siaya haikukuwa makosa, kwa sababu ni marafiki, ni wafanyabiashara. Hawa ni watu ambao wanatoka, hao wanawake warembo warembo wengi kutoka nyumba ya Luo family wanakuanga kwa WhatsApp group moja. So kuna possibility, ladies and gentlemen, kuna possibility hata huyu mwanamke mwenye ameachana na bwana yake, nimeona hata alikuwa amevalia nguo the same na ile nguo yenye Neema alikuwa amevaa. So sijui hata yeye hiyo nguo bwana yake ndiye alimshonea ama sielewi, labda bwana yake alitaka washone nguo zinafanana kwa sababu already ashakubali ako na mabibi wawili. Lakini huyu mwanamke wakati aliona huyu mwanamke mwingine amevaa nguo kama yenye alikuwa amevaa, so akajifeel vibaya, akafeel bwana yake amembetray. Hiyo kitu ilimuumiza sana, ilimuumiza sana, ilimuumiza sana, ladies and gentlemen. Kwa hivyo ikasababisha huyo mwanamke akakuja kaanika bwana yake kwa mtandao akiwa amemdivorce. So alimdivorce online, akamwambia sasa mimi I am free to do what I am doing, na wewe uendelee kuishi maisha mazuri na watakia maisha mazuri ukiwa na huyo mpenzi wako. Sasa yeye ako na ni wako sasa wote. Sasa hakuna ati nini ama nini, yeye ameenda na hata kusumbua tena. Na muliona juzi hapa hivi Prince Indah guys, alifanya harusi kubwa sana. Hiyo harusi kubwa guys imeleta maneno mingi kwa mtandao. Nimefuatilia hii story vizuri nikagundua ya kwamba Prince Indah alifanya hiyo harusi very expensively ili kumkasirisha mwanamke kwa jina Lavenda Achieng Nyarjera. Lavenda Achieng Nyarjera nilikuwa nimemuongelelea, lakini nilisema ya kwamba sijui anatoka kaunti gani. Nilikosea. Huyu mwanamke guys anatoka Siaya County. Pia vile vile huyu bibi ambaye ni Winnie Nyarsiaya pia hata yeye anatoka Siaya. So hawa wanawake wote wawili wanatoka wapi? Wanatoka Siaya. Sijui kama mnanipata. Lakini sasa huyu Nyarjera huyu badala aweke Nyarsiaya, yeye aliamua kuweka Nyarjera. So kuna ka place fulani huko Siaya kanaitwa Jera. Sasa huyu ni mwanamke wa huko hivyo Jera, but anatoka katika Siaya County vile vile. Sasa inasemekana ya kwamba Prince Indah wameishi kukulana na huyu mwanamke miaka mingi sana, miaka mingi sana. Walikulana na yeye miaka mingi. Time ya corona walikuwa nakulana vibaya sana. Hiyo ndio wakati mapenzi yao ilikuwa imeshika, unaona. Lakini huyu mwanamke inasemekana ya kwamba ameishi ng'ambo sana. Sijui aliendanga Germany, nilikuwa nimesema Germany, lakini watu wakaniambia si Germany Jackson, wacha kuongea kitu hujui. Huyu mwanamke anaishi Norway. Sasa guys, niwaulize, Chofri kwani huwa anaishi nchi gani? Si anaishingi wapi? Anaishingi Germany. Wakati tumeona Chofri wana dance na huyo mwanamke nini Lavenda na huyo mwanaume mwenye wako na yeye, si tumeona wana dance kwa manyimbo, wana dance, wana enjoy, wanafanya nini? Si tunaona kabisa hata bendera zimewekwa ni Germany. Anafanya nini Germany? Ama mnataka kuniambia Germany na Norway unaweza ukatumia kwa mpaka, unaweza enda kwa mpaka uutumie kama mtu anaenda Uganda na Tanzania ama namna gani? I don't understand mimi. Mimi chenye najua tu ni kwamba huyu mwanamke Lavenda ni mwanamke mwenye ako ng'ambo, ako na pesa mingi, anaendesha hadi maferrari, na huyu mwanamke pia ako na matiti kubwa.
Wengine wanasema ati ni natural, wengine wanasema hapana, dawa ziko. Kama vile wanaume uwango wanapaka madawa kwa mjulu zinakuwa kubwa, hata pia wanawake pia kuna dawa zao za kupaka matiti zinakuwa kubwa. So hizo si matiti zake, hizo ni matiti za kuongeza. So ladies and gentlemen, huyu mwanamke wakati walikuwa na date na huyu Prince Indah, alikuwa anafanyia Prince Indah style nyingi sana. Alikuwa anafanyia Prince Indah style nyingi sana. Style zote alikuwa anapewa. Huyu mwanamke alikuwa ni hatari kwa usalama when it comes kwa masuala ya mapenzi ama masuala ya kitandani. Na Prince Indah kwa sababu ni nyama ndogo, aliamua hata huo mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa anataka Prince Indah announce kwa dunia ya kwamba yeye ako na mabibi wawili. Alikuwa anataka announce ya kwamba ako na mabibi wawili, unaona? Na Prince Indah hakutaka hivyo kwa sababu alijua huyu mwanamke ni gazla. Huyu mwanamke anatafuna pombe, anatafuna pombe, ladies and gentlemen, chupa mzima ya makali anatafuna inaisha na uwezi jua amekunywa. Sasa Prince Indah akashindwa, huyu ni bibi ama huyu ni malaya? So akaona mimi siwezi nikawa mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke ni mwanamke hata utakuwa unamwacha akienda mahali kwa bashi unakuliwa hata na wanaume wengine. So yeye akaona yeye ataendelea tu kukua kwa relationship na yeye, lakini hawezi akataka kuwe bibi yake, but mapenzi nao watakuwa wanafanya. Sasa hiyo kitu ilikasirisha huyu mwanamke, akakasirika, akaonyesha Prince Indah, umenikatae na wewe unaimbanga nyimbo za Ohangla. Imagine huyu mwanamke aliwachana na Indah, akaenda akatafutana na musician wa Ohangla mwingine tena, akaenda akampenda, ladies and gentlemen, akampenda. So hata wakati wa nini wa Valentine, my friend, huyu mwanamke alikuja kwa mtandao na huyu mwanaume wakiwa wananyonyana, wakiwa wanafanya vitu kwa hoteli, hoteli ilikuwa kila mahali ni red, mapenzi wanakulana. Imagine huyu mwanaume, imagine musician mkubwa, lakini my friend, badala atafute mwanamke mwenye ako na sifa nzuri, anaenda kunyang'anya musician mwenzake mwanamke. Na ndio kwa maana hata unaona hata huko kwa Wajaluo ukimwi imejaa. Ukimwi my friend, ukimwi imejaa. Utaendaje kulala na mwanamke wa musician mwenzako? Na unajua hawa ni watu ambao wanakunywanga, wanaenda kwa klabu. Musician ni watu ambao wanalala kwanza, hawa Ohangla wanalalanga na kila kitu, ladies and gentlemen, wanalalanga na kila kitu. Kwa hivyo mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, nimekuja hapa siku ya leo kuweza kuambia ya kwamba wanawake wenye ambao mnalala na wanaume ovyo ovyo, unaona, mumejichanganya spambo za wanaume wengi, mumejaza kwa mwili, na mnawachana na huyu unaenda kwa huyu, unaachana na huyu unaruka kwa huyu. Na uliza, ni ungwana kweli? Kwani hamjipendi? Na we mwanaume mwenye unakubali tu kutumika kwa sababu mwanamke ako na makalio mapotable, mwanamke ako na matiti makubwa, ako na kiuno ndogo, amechora tatu kila mahali, wewe unaenda kulala na yeye. Hata kama huyu mwanamke ako na pesa na unataka aweze kukupush career yako ya muziki iweze kwenda to the next level, ukuwe kama Prince Indah, my friend, kuna wanawake wengi ambao hawajawahi kuwa na mascandal kama hizi za huyu Lavender. You should have looked for a beautiful woman, mwanamke ambaye ni mzuri, ama hata utafute mumama, lakini unaenda kutafutana na mwanamke kama huyu. Na nilikuwa naambiwa kwa comment section, nimeona watu wamesema, Jackson, huyo mwanamke sio tajiri, wacha kumuita tajiri. Majua kunanga mwanamke tajiri. Huyo mwanamke alipotoka Kenya alikuwa ameenda ng'ambo kujiuza, kufanya kazi ya kudanga, na akapatana na mwanaume. Wakati alidangia huyo mzungu, akampenda vile ambavyo alikuwa anamdangia, akaamua kumuoa, akamzalianga mtoto. Ni kama hata waliwachana. Sasa ako na mtoto msichana. So you can imagine mwanamke mwenye ako na historia kama hiyo, Prince Indah angekubali kweli kumuoa? So Prince Indah inasemekana hii harusi aliifanya tu kwa sababu ya hasira, kuona kitu yenye anakulanga inakulwa na mwanamume mwingine. Ndio kwa maana akaamua kwenda kufanya harusi kubwa kukasirisha huyo mwanamke, kitu ambacho watu hawakufurahia. Hauwezi ukafanya harusi utumie pesa zako zote hivyo, ukijaribu kukasirika kahaba, unajaribu kukasirisha kahaba. Kahaba ni mtu unaweza kasirisha kweli. Huyo ni mtu anaweza enda hata anapatana na mzungu mwingine na mwenye ako na pesa mingi na waishi, anaweza hata fukuza huyu kijana na amue kwenda sasa kuolewa tena na mzungu mwingine, kwa sababu huyu ni mwanamke anaenda gym, ako sawa na anajua kutingisha, ni mnyonyaji hodari. How you couldn't have done that?
What you did was very wrong. So inasemekana guys, huyo mwanaume musician ni mwana Ohangla pia na ni mnoma, ni mtu ambaye ameimba nyimbo mzito mzito, nyimbo mzito mzito kwa jina Kofi Makodari. Kofi Makodari is an Luo Ohangla musician. Huyu mwanaume guys, wacha nikuambie, hata yeye pia ako na hit song huko hivyo. This is the guy.
This is the guy, Mr. 254 Simba Luo.
Huyu jamaa anajulikana sana. Kwa hivyo huyu jamaa wakati anakula bakshishi za mwenzake, na sisi hapa pia tuko hapa kuwafahamisha ya kwamba what is happening in that Luo land, my friend, ni mambo ya kushtua sana, ni mambo ya kushtua sana. Mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, langu tu ni kuwaletea umbea na waleteanga hizi umbea ndio ili muweze kuelewa, unaona, ndio ili muweze kuelewa. But as of this lady kwa jina Waro Ruth Neema, ladies and gentlemen, huyu naye mwanamke sijawahi ona makosa yako. Huyu mwanamke ni mwanamke kwa Facebook nimekuwa nikimfuatilia miaka mingi, wakati hata alikuwa university, wakati aligraduate nini nini. I think bwana ya huyu Nyamin alimpenda kwa sababu ya kujiweka vizuri, unaona. Na unajua kuna wale wanaume ambao hawatoshekangi na mwanamke mmoja. Hauwezi ukateseka ukitafuta pesa upate mali tena uishi tena kuteseka na nyege. Wakati wanawake wako huku nje wazuri, wako na a lot to offer. What they need is money in exchange. Wanataka tu pesa in exchange of what you are lacking. Na hivyo ndivyo huyu mwanamke Neema alifanya. So sijui kama Neema anaekelewa ama ni ukweli. Mimi nadhani huyu Neema ameolewa. Tena kukuja kushtukia tena kumbe hata kuange ameolewa na kuanga amenyang'anyana bwana. Ni nyinyi wanawake ndio mnaonanga ni kama ni kunyang'anyana bwana, lakini Wajaluo ukiangalia my friend, mababu wa kitambo walikuwa na wanawake wengi. Inasemekana wazungu ndio walikuja na hii maneno ya kusema ya kwamba ati mtu anafaa kuwa mwanamke mmoja na anafaa marriage certificate inapeanwa. Unaona, marriage certificate haipeanangwi mara mbili. So hizo ni mambo inasemekana ni mambo za wazungu, walitaka tuoe bibi mmoja ndio tusizaane, tukue wengi tuwashinde. Unaona? Lakini ni uchungu sana, ni uchungu sana huyu mwanamke mrembo namna hii kuona ana trend kwa mtandao ati ni husband snatcher. Hiyo kitu guys, mimi kusema ukweli bado sijaiamini, bado sijaiamini, but tutaifuatilia vizuri tugundue kama ni ukweli ama ni uongo ama ni mtu tu ameamua kumharibia maisha au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Don't forget to leave a comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala. Au vipi guys? Bye bye. Jackson hapa. Mwah.